Karibu katika chaneli yetu, usisahau ku comment, ku like na kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kila kipindi chetu tutakapotoa. Kumbuka tuko na kipindi chako kipya kabisa, kipindi pendwa ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Kipindi hewani, Tega Sikio Tukujuze. Uko na mtangazaji wako mahiri hapa Mr. Epimac Platinum from Sobibo. Cha muhimu usisahau kusubscribe ili kila tutakapotoa kipindi kipya uwe wa kwanza kukipata. Tuanze kipindi chetu. Kumbuka kipindi hewani ni Tega Sikio Tukujuze. Tuanze kipindi chetu. Usichokijua ni kwamba Charles Darwin ndiye binadamu wa kwanza kugundua kiti cha matairi, yaani kiti cha magurudumu, ambayo ilikuwa ni mwaka 1840, ambapo aligundua kiti hicho kwa lengo la kumsaidia kumove au kujongea kutoka meza moja hadi meza nyingine wakati akiwa anafanya utafiti wake. Je, ulikuwa unalijua hili? Basi tega sikio tukujuze ndani ya channel hii hii. Usisahau kusubscribe hapo chini. Kingine usichokijua ni kwamba mchwa anapofariki au anapokufa hutoa kemikali zenye harufu ambazo huwajuza mchwa wengine kuwa amekufa, na mchwa wenzake walio hai humchukua na kwenda kumzika. Na kwa bahati mbaya mchwa mwingine aliyepo hai akitoka na kemikali hiyo, mchwa wengine huenda kumzika hata kama akiwa hai. Je, ulikuwa unalijua hilo? Basi tega sikio tukujuze ndani ya channel hii hii. Kingine usichokifahamu ni kwamba kwa siku moja mtu hupepesa macho mara 28,800. Kwa maana ya kila dakika moja mtu hupepesa macho mara 15 hadi mara 20, ambapo ni sawa na mara 1200 kwa saa. Je, ulikuwa unalifahamu hili? Basi tega sikio tukujuze. Kingine usichokifahamu ni kwamba bara la Afrika ndilo bara la pili linaongozwa kwa ukubwa duniani, ambapo linakadiriwa kuwa na watu bilioni 1 milioni 200 na ushe, ambapo bara lingine lililozidi bara la Afrika ni bara la Asia tu. Je, ulikuwa unalifahamu hilo? Basi tutegee sikio, sisi tutakujuza mengi na mengi usichokijua. Kingine usichokijua ni kwamba paka aliyepewa jina la Tauza ndiye paka anayeshikilia rekodi ya kukamata panya wengi duniani tangu mwaka alipozaliwa, ilikuwa ni mwaka 1963 hadi kufariki kwake mwaka 1980. Alikuwa amekamata panya 28,899, wastani wa panya watatu kwa siku. Alikuwa anamilikiwa na kiwanda kimoja cha pombe nchini Marekani. Je, ulikuwa unalijua hilo? Basi tega sikio tukujuze ndani ya channel hii hii. Usisahau kusubscribe hapo chini. Kingine usichokijua ni kwamba Mr. Ernest Chamber kutoka Marekani mwaka 2008 alifungua kesi mahakamani kumshtaki Mungu kuwa analeta majanga tofauti tofauti duniani kama vile vimbunga, magonjwa, na mahakama ilimpa muda ya kwenda kumtafuta Mungu alipo ndipo ashughulike na kesi yake. Je, ulikuwa unafahamu kuna watu wana vitimbwi duniani? Basi sisi tunakujuza ndani ya channel hii hii. Kingine usichokijua na cha mwisho kabisa ndani ya siku ya kipindi cha leo ni kwamba tafiti zinasema kwamba 30% ya watu duniani hawawezi kuukunja ulimi wao. Hali hii hutokana na urithi wa kifamilia ambapo kitaalamu wanaita genetic inheritance, ambapo mtu ulimi wake aweze kuubindua namna hii. Bahati mbaya hata mimi mtangazaji wako sina vinasaba vya hivyo kukunja ulimi, ila 30% tu ndio duniani kote wanaweza kukunja ulimi wao. Kingine kikubwa na cha mwisho usichokifahamu kwa siku ya leo, ambapo tutakwambia usikose kipindi kinachofuatia. Kingine kikubwa usichokifahamu, bundi na tai ni ndege wanaoaminika kwa imani za kishirikina, ambapo atakapoonekana eneo moja kwa mara nyingi, inasemekana kwa imani zetu za kishirikina, inasemekana kwamba atakufa mtu au tukio la kifo litatokea kwenye eneo hilo. Ila kisayansi inasemekana kwamba ndege hawa wana uwezo wa kunusa na kutambua seli zinazokaribia kufa, ambapo wanakaposikia harufu ya seli hizo hujongea hadi eneo seli hivyo harufu ya seli zinazokaribia kufa zinapotokea.
Na ndiyo maana watakapoonekana eneo moja mara nyingi, haitokaa muda mrefu itatokea tukio la kifo katika eneo hilo. Lakini kisayansi hatuamini uchawi, hiyo sio uchawi. Hiyo kibiolojia wana uwezo huo wa kunusa seli za binadamu, ambapo zitakapokuwa nyingi kwenye mwili wa mtu wana uwezo wa kunusa katika umbali wowote. Wana uwezo huo kwa sababu kwamba wana uwezo wa kula mizoga. Wamebarikiwa uwezo huo kwa sababu ya kutafuta chakula, kwa sababu wao mara nyingi wanakula mizoga. Kwa hiyo watakaponusa harufu hiyo watategemea kupata chakula katika eneo hilo. Je, ulikuwa unafahamu haya yote? Basi nikwambie usikose kipindi kinachofuata ndani ya channel hii hii. Haijulikani siku wala saa. Hivyo usisahau kusubscribe hapo chini. Ulikuwa na mtangazaji wako mahiri hapa Mr. Platinum from Sobibo aka Mr. Epimac hapa ndani ya nyumba. Asante kwa kunisikiliza. Shout kwako.